Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Marioo kaweza kumjibu hapa Paula. Wacha we. Marioo kaweza kumjibu Paula baada ya Paula kumwambia Marioo kuwa katika safari yake ya maisha ya kimapenzi, basi Marioo atambue kuwa Paula amefika kwake. Yaani Marioo ajue kuwa ndo Paula anajivunia kuwa ni mwanaume wa mwisho kuwa naye katika maisha yake, na akitoka hapo labda awe single daima. Lakini si tena Paula mumuone tena katika masuala tena ya kimapenzi. Paula amesema anaposema Marioo ndo mtu wake wa mwisho basi muamini, na anakuwa anamaanisha kweli kutoka ndani ya moyo wake kwamba bwana akitoka kwa Marioo labda ni kuwa single, lakini pia hata hiyo kutoka haamini kama itakuja kutokea, kwamba bwana yeye aachane na Marioo. Noma kwelikweli. Anasema thanks for everything my drug. When I say kwamba you are my last, I really mean it. Kwamba pale ambapo nasema kwamba wewe ndo mtu wangu wa mwisho, basi jueni namaanisha. Anasema asante kwa kurejesha furaha tena katika maisha yangu na kupenda sana Marioo. Ujumbe mzito kweli kweli. Marioo baada ya kuona hivyo akaona si shida, hawezi kunyamaza hivi hivi. Mtoto mzuri kaandika ujumbe mzito kama huo, alafu yeye jamaa avunge. Kwa sababu tunafahamu kwa Paula waga afunguli comment. Kwa Paula waga anafungia comment. Kwa maana yake anaandika kitu kama hicho alafu anafunga comment, anazibana. Kwa maana yake ukitaka kucomment maana yake hauna nafasi. Labda utalike tu basi. Sasa Marioo akaamua na yeye bwana aandike huu ujumbe katika akaunti yake Instagram, ambapo ameposti pia picha akiwa na Paula na kuja na kusema kwamba asante sana wa ubavu wangu Paula, wewe ni muhimu sana katika maisha yangu. I love you. Asante sana wa ubavu wangu Paula, wewe ni muhimu sana katika maisha yangu. I love you. Unaweza ukaona hapo ni ujumbe mzito mfupi wenye maana. Ujumbe mzito mfupi wenye maana ambao mtoto wa kike akiusoma analizika. Najua watunzi wa nyimbo za kulialia hawa mara nyingi wako vizuri sana kwenye kupangilia mambo yao. Kwa hiyo usiombe ukakutana na mtu ambaye kazi yake ni usanii, anaimba nyimbo za kulialia alafu ni hatari mno. Ndio maana hata Roma anasema hawa bana pua hawa wanaongoza sana kwa kuchukua mademu zetu. Kwa sababu wana nyimbo zao zile zinawakonga sana, zinawakonga nyoyo sana watu. Kwa sababu kwamba endeleeni kuumiza mtoto wa watu, mtalipwa hapa hapa duniani na kuambieni tena. Anasema kwamba yani Juma Lokole pamoja na mama yake watachomwa moto wa radi juu ya huyo mtoto siku akianza kuhara na kuvalishwa pampers. Anasema kwamba hapo ndipo wataona mambo. Bwana, lakini ndio hivyo. Marioo huyo amesema hivyo kwamba bwana kwa Paula kiukweli hauni mwingine. Kwa Paula kiukweli hauni mwingine. Kuna ujumbe pia ambao Marioo aliweza kuandika ule wa mara ya kwanza, na yenyewe pia ulikuwa na comment nyingi kweli kweli. Ule ujumbe wa Marioo wa kwanza ule ambao aliweza kusema kuwa kwamba bwana nawashukuru wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu. Ama hakika shughuli yangu ilifana sana, japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku bado nilikuwa nimelazwa hospitalini, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na kuperform. Asante sana my love Paula, asante mama mkwe Kajala Masanja kwa kunisimamia mpaka napata nafuu. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo Marioo anathamini uwepo wa hawa watu katika maisha yake. Huyu hapa anasema safi, kwamba safi hiyo namba Mimi Masi hakuwahi kwamba hayo mambo Mimi Masi hakuwahi yaweza sijui. Anasema sasa mapenzi gani asili vile. Du, anasema kwamba ukweli mchungu. Anasema hakukupenda, alikuwa anakutumia tu, but anyway, anasema we are happy, kwamba you are happy. Anasema pole sana, Allah azidi kukusimamia katika kazi zako. I wish mfike mbali na Paula. So huyu hapa anasema kwamba Mimi Masi alikuwa anafichana sana na Paula. Eti alikuwa anafichana sana na Marioo.
Manake ni kwamba Mimi Mars huenda alikuwa hana upendo wa dhati kwa MARIOO. Unaona bwana, yeah. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ushawasahau mpaka wazazi wako, unamshukuru Paula na mama mkwe, ila uchawi upo jamani. Anasema wenzio RAYVANNY alitembea akawa anaongea mwenyewe, wewe bado mapema sana, jikaze. Akaja akasema kwa hiyo Harmonize ni babako. Akaja akasema wewe mchokozi sana ise, kwa sababu kwamba mtu anaumwa jamani, kaa nchi na makasiriko sana. Kwa sababu kwamba mpambanaji huyu ni Martin Kadinda. Anasema kwamba mwamba mpambanaji sana. Kwa sababu kwamba ila wasanii sijui kwa nini huwa wananichekesha jamani. Kwa sababu kwamba mwanaume umevaa kaptula ya njano, hebu fanya mazoezi bwana. Yakaja akasema kweli aisee, kaptula ya njano ni ya watoto wenye mishipa ya shida. Yakaja akasema hapo kwenye, anasema kwamba hapo kwenye your love na mama mkwe wako, kumaanisha kwamba utakuja kulia vibaya sana wewe. Kuwa makini, utakuja kulia vibaya. Mwambia MARIOO hapo kwa my love na mama mkwe, patakuja pakulize hapo vibaya sana. Lakini MARIOO anasema wanakoelekea wao wanaenda kufunga ndoa kabisa na Paula. Wanaenda kufunga ndoa, ni swala tu la muda. Ndio maana MARIOO alisema kwamba mimi na mke wangu. Mtangazaji akamuuliza wewe na mke wako? Akasema ya, mimi namuita mke wangu kwa sababu suni tunaelekea katika kufunga ndoa. Unaona bwana. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu kila kitu kiwe safi inshallah. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.